Vipi? Nikusaidie nini?
Nimeelekezwa kuna mtu nitakutana naye maeneo haya. Sasa sijajua.
Kwa mimi nyani, sio mtu.
Ah, ndo wewe mwenyewe.
Vipi? Una shida gani?
Dada, mi shida yangu ilikuwa ni kupata mtoto. Yaani kwenye ndoa yangu sina amani kabisa. Yaani ndoa yangu naiona ya moto ya moto. Kwa shida yangu mimi ilikuwa kupata ujauzito ili nipate mtoto. Maana hata mume wangu ni ananisumbua swala zima la mtoto, anahitaji mtoto. Nilikuwa naomba unisaidie.
Unataka mtoto na ni maskini? Huyo mtoto unakuja kumlea katika mazingira gani? Au unataka mumzae mje kumtesa tu duniani? Nataka mtoto na hela hamna. Naweza kukusaidia ukapata mtoto na ukawa tajiri pia. Je, uko tayari?
Nisaidie dadangu, na uhitaji mkubwa. Yaani chochote unachoniambia niko tayari. Nina uhitaji mkubwa, sina amani kwenye ndoa yangu. Sina amani kabisa, yaani ndoa yangu naiona ya moto ya moto kila siku.
Sawa. Utapata mimba, lakini mtoto wa kwanza atafariki na utamwagika damu nyingi sana, lakini hautochelewa. Utapata mimba ya pili pia naye mtoto atafariki. Utapata mimba ya tatu, utajifungua salama salmini, na ndio itakuwa chanzo cha utajiri wako. Upo tayari?
Sina kuuliza dawa za nini hizi? Majibu hakuna. Ila kwa sina na wewe basi. Sasa naona sasa unakuelekea wewe, unakuelekea siko. Sasa naona umezunguka kote sasa umeona sasa ule kuniloga sasa hivi. Yaani unajaribu kuzunguka na danganyika na wapuzi wenzio na mbona sasa unachomea mizizi yako huko kwa washenzi wenzio unakuja ili uniloge ovyo. Sasa ulikoelekea mwambie mimi nimeaga nyumbani niko vizuri. Nahitaji watoto mimi hapa ndani. Unaweza kutenda kuzunguka mimi kote huko wenzangu tayari nikifika nyumbani kwao tayari. Wako vizuri, kelele za huko za watoto unakimbilia. Wewe upo upo tu hapa. Yaani upo upo tu wewe kama yaani afadhali sio niseme kitu gani? Wewe. Sasa kwa taarifa yako nikupasha kabisa kwa staili hii ya kuniloga wewe hii umenoa na ushafeli. Nisikize vizuri. Naingia ndani nikitoka unipe majibu hii dawa ni za nini? Ole wako.
Karibu.
Asante. Za asubuhi.
Salama, habari ya kwako?
Salama tu.
Mbona mapema sana asubuhi?
Lazima iwe mapema.
Kuna shida?
Kwa hiyo wewe wakati kipindi kile unanifuata kwa amani kabisa, ulikuwa unajaribu kunichezea, si ndio? Yaani umenifuata mwenyewe, ukanionyeshia upendo mwenyewe, tukafanya vya kufanya, tukavuna tulichokipanda. Dakika za mwishoni kabisa ukaamua niachie mtoto na ukaondoka. Ulikuwa unamaanisha kitu gani? Kwamba ulikuja kunichezea, si ndio?
Nani alikwambia kwamba anahitaji mtoto?
Kwa hiyo wakati unashiriki kile kitendo, au kujua nini madhara yake, au kujua nini faida yake, eh? Au ulikuwa unashiriki tu? Na kama ingekuwa hivyo ungeniambia kabla. Tumeshafanya kitu, kimefanyika cha kufanyika. Kwa hiyo mimi huyu mtoto namfanyaje?
Sijakuelewa. Kwa hiyo hapo umekuja kunitisha au kuniambia nini?
Naweza nikakufanya kitu chochote. Yaani naweza nikakufanya kitu chochote, lakini siwezi kwa sababu ya mtoto. Ninachotaka mtoto wangu apate furaha, apate amani na upendo kutoka kwa baba yake. Sijui unanielewa?
Hata sikuelewa unachokimaanisha.
Utanielewa sio muda nini ninachotaka kusema au nini ninachotaka kumaanisha. Wewe si kiburi. Sasa dawa ya kiburi, dawa ya kiburi.
Vipi?
Mshike.
Kwa nini mshike?
Sasa si umchukue kwanza? Sasa huyo mtoto naomba umlee kwa amani, naomba umlee kwa upendo. Huyo mtoto sitaki anyanyasike. Sio kama nimekususia ukafikiri simpendi au simhitaji, lakini ninachotaka mimi apate upendo kutoka kwa baba yake. Tumeelewana eh? Au hujasikia nirudie tena?
Oh, wewe unataka kuniambia kwamba unataka kuniachia mtoto, si ndio? Nimlee.
Hilo ni jibu tosha, siwezi tena kukujibu.
Haiwezekani.
Ndio itawezekana kuanzia leo.
Oh, umechanganyikiwa.
Ndio utajua kama nimechanganyikiwa au nimevuruga.
Sasa unaondoka wapi? Mbona unamwacha mtoto? Wewe? Eh? Chika, wewe unamwacha nani mtoto wewe?
Dokta, dada, dokta, dokta. Asante. Habari yako dokta? Namshukuru Mungu nimekutana na wewe hapa. Yaani hivi ninavyokuambia, ile dawa ambayo umenipa haijazaa matunda yoyote, yaani sijafanikiwa. Nilirudi nyumbani, mume wangu alinikuta nikiwa naiandaa ile dawa. Akaanza kupaniki, hiyo dawa ni dawa ya nini? Unaanza kuniroga hivi na hivi, maneno kibao. Mwisho wa siku ile dawa akaipiga teke ikamwagika huko. Kwa hiyo sijaifanyia kazi yoyote. Nilikuwa naomba unisaidie mara nyingine.
Pole sana. Mwanaume ana shukrani.
Sasa mbona bado sijakuelewa dokta? Mwanaume ana shukrani, yani kama vile umeniacha kwenye mabano, sijakuelewa. Sasa unanisaidiaje?
Nimekuambia mwanaume hana shukrani.
Ish.
Nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Mke wangu ana matatizo, ashiki ujauzito. Nimekaa naye huu mwaka wa 5 hajapata mtoto, na nimeelekezwa kwako kwamba wewe ndo mtaalamu. Nilikuwa naomba unisaidie.
Kaka. Kaka. Sifanyi hiyo kazi kwa sasa.
Mganga, mimi kwa kweli nimeshindwa kuvumilia, nimeshindwa kabisa, kwa sababu mke wangu mimi nimeshindwa kwenda sehemu nyingine. Naamini hapa hapa ndo kuna msaada wangu. Naomba unisaidie mganga, naomba unisaidie. Nimeshindwa kwenda sehemu kwenda kwa mganga mwingine kwa sababu najua wewe ndio utakayenisaidia, na ndio maana kila siku nikija hapa nakulilia wewe shida yangu. Naomba unisaidie mganga. Mganga. Hii ndoto ya mchana vipi? Mbona sielewi? Ukiwa? Hapo kuna kitu. Hapo kuna kitu.
Hivi we Isa, hivi lini wewe tutapata mtoto kwa huyo mke wako eh? Hivi mwanangu Isa, wewe umelogwa au ni mzima kweli? Ni Isa ambaye niliyokuzaa mimi na unayekutegemea. Tumekaa na yule mke mpaka leo, huu mwaka wangapi eh?
Mama, nalijua hilo. Ulivyokuwa na uchungu wewe, hata mimi nina maumivu vile vile mama. Natamani hiyo hali. Sasa unanisaidiaje mama?
Huyu ni wa kumtimua tu ndani, ni basi, ni kumtoa tu, hana faida yoyote, anatumalizia chakula, anatupotezea magharama, akiumwa tunatibia sisi, sio wazazi wake. Isa.
Mama, lakini sasa inawezekana vipi? Lakini wewe ndo kunisaidia mimi, na kama inawezekana basi hata tupite pite huko kwa waganga wa kienyeji angalau tujue mama unanisaidiaje hili swala.
Leo unapotea wapi eh? Unafeli wapi mwanangu? Kama wewe unaona huwezi kupambana kupata mtoto, hebu niambie mimi mama, mimi nimeshindwa, nikutafutie chuma, naweza nikakuletea mimi kitu hapa eh? Kuku wa kienyeji, unajua kuku wa kienyeji ukimtafuna, ukimla kuku wa kienyeji sharti mfupa utafune, tena unalaza mfupa kuliko hata nyama yenyewe.
Sawa mama, mimi nimekusikia, nimekuelewa. Sasa unataka tufanyeje mama?
Isa, sio tufanyeje? Kwa nini mara ngapi mimi naongea kuhusu mjukuu? Na mimi mwenyewe natarajia kabla sijafa nicheze na mjukuu wangu kwenye mikono yangu eh? Anisumbue sumbue, yani narudi pale ananisumbua sumbua, yani najikuta kama ni cha kike naweza nikampa hata jina langu, na kama wa kiume nitampa jina la baba yako. Nataka tucheze cheze na mtoto tuchangamshe nyumba imedorora bwana, kama uji wa mgonjwa.
Mama, mimi nimekuelewa, Wacha nilifikiri hili swala. Haina shida mama.
Mtoto wa kiume unatakiwa uwe na ujasiri. Babako alikuwa anakutaga simba wewe. Mtoto ananichanganya huyu.
Samahani mume wangu kwa kuchelewa kuandalia chai. Pole.
Hata usijali, vipi ulikotoka?
Salama.
Mke wangu, kuna jambo ambalo sielewi kabisa yani.
Jambo gani hilo?
Unakumbuka kipindi wakati nakuelezea kuhusu kwenda kwa mganga kwa matatizo yetu? Yeah. Nimeenda nikakutana naye njiani. Sawa, nikamweleza matatizo yetu yote, ila jibu alilonipa imetokea sitofahamu kati ya mimi na yeye, hatujaelewana kwa sababu kanaambia kwamba hayuko tayari kunisaidia kwa sasa. Kwa hiyo ina maana mimi pale sikumuelewa na akaondoka. Umeona? Baada ya kuondoka mimi nikabaki nikamfikiria, ndo nimerudi nimejipumzikia zangu kwenye mkeka wangu hapa, nimeota ndoto mbaya.
Ndoto gani?
Ndoto mbaya sana, hata sijielewi mpaka saa hizi. Mbaya,
Inasemaje?
nimeota nafukiwa.
Unafikiwa?
Ndio, yaani kaburi limechimbwa kabisa, nimekufa na kuburutwa kabisa, nabebwa naenda kuzikwa, chimbo kabisa limechimbwa.
No.
Na sijajua ndoto ina maana gani.
Kisha hapo.
Yaani hata sielewi.
Pole.
Asante mke wangu.
Pole mwangu, kwa sawa.
Asante.
Pole.
Hivi shoga yangu, yule mtaalamu ambaye ulinielekeza ni mtaalamu kweli?
Kwa nini unasema hivyo?
Mambo nilokutana nayo ni mazito. Kwanza nilifanikiwa kweli mimi kuonana naye yule mtaalamu. Aliponielekeza nikakutana naye, nikamwelezea shida yangu. Alichonijibu ni kwamba kanipa masharti, akaniambiaje, utafanikiwa kweli kupata ujauzito, ile itakuwa bahati mbaya, utatokwa na damu nyingi sana. Akaniambia tena mara ya pili, utafanikiwa tena kupata mimba nyingine, ila itakuwa hivyo hivyo. Ila ya tatu ndo utamzaa huyo mtoto na itakuwa ndo chanzo cha maisha yenu mazuri wewe na mumeo. Sasa yani nilimjibu tu basi, lakini kama vile yani nimeogopa, yani sijui ananitisha, sijui yani sielewi, yani hata sielewi kabisa. Alafu sasa kibaya zaidi, alinipa dawa, nafika nyumbani kwangu, shemeji yako asizipige teke zile dawa. Sasa maswala haya, dawa za nini hizi, sijui unaniroga, sijui kazipiga teke, hata sijafanikiwa kuzitumia.
Pole shoga yangu, ila yule mganga ni mganga kweli, tena mganga kweli, yaani watu wengi wanamtegemea, ila kwa masharti aliyokupa hayo, wewe umeenda pale unataka mtoto na hautaki utajiri. Haya masuala ya utajiri na mtoto wapi na wapi? Au wewe ulimwambia kama unataka utajiri na mtoto? Kwa hiyo shoga yangu, mimi hapo cha kushauri wewe unatakiwa urudi tena kule umwelekeze vizuri, mwelezee vizuri tu kama wewe unataka mtoto peke yake, ili aone namna ya kukusaidia. Ila kama unataka mtoto na utajiri, shoga yangu, kwa hiyo masharti aliyokupa hayo ndio unatakiwa ukubaliane nayo, la sivyo shoga yangu mimi nitakuwa sina. Si umenielewa? Hayo. Ila pole bwana shoga yangu, unatakiwa upambane.
Mbona umenyoa kipara?
Habari ya mjini, fasheni siku hizi.
Ah. Habari ya kwako?
Nzuri tu. Sijui ya kwako.
Ah, tunamshukuru Mungu sisi ni salama kabisa salimini. Mungu anasaidia.
Mtoto anaendeleaje?
Wow. Kuhusu mtoto wala usio na shaka kabisa. Mtoto yupo mkono salama. Anafurahia mema ya dunia. Ana enjoy na maisha yake. Lakini nimempeleka kwa bibi yake kabisa.
Yule mtoto nilikupa wewe, nilimpa bibi yake.
Oh. Kwa hiyo siku ile ulipokuja kunikabidhi mtoto, ulinikabidhi kwa maana ya kwamba ulinipa niwe mfanyakazi kukulelea au ulinipa mwanangu nimtunze nimlee vile ninavyotaka mimi kama baba?
Hivi zina chaji kweli kwenye kichwa chako? Au iko unachokiropoka unakisikia kweli? Mtoto nilikuletea wewe. Sio kama nimeshindwa kumlea. Ila nimekuambia hivi. Nataka mtoto umlee wewe kwa amani na upendo. Sijakwambia uchukue mpeleke kwa bibi yako. Hmm? Unacheza na akili yangu, si ndio?
Yaani nakwambia mwanamke wa design kama yako kamwe abadan hautakuja kuishi na mwanaume wala kuolewa siku zote za maisha yako. Unaongea rubbish, unaongea upumbavu, ujinga. Ah. Mapembe, mkia umesimama, unajikuta wewe ni dume la nyani au dume la simba au ng'ombe lile ndama lile lizagamba kabisa lile. Pole sana. Mtu unaongea naye ni mwanaume aliyekamilika, mwanaume mwenye maguvu yake, mwanaume ambaye hatishiwi na kitu chochote. Na ndio maana ulipoleta mtoto nilishangaa, ukakimbia, ukapotea, ila nilimkumbatia na nikajua namna ya kuweza kumlea. Pole sana, utapata tabu sana.
Dawa yako inachemka. Yaani sio muda utanijua mimi nani. Nitakuonyesha.